In love haraka hivyo na ni first time.
Sio ni kawaida yenu wanaume.
Hmm?
Ni kawaida yenu.
Ah, ni kawaida yetu lakini ina depend pia. Unajua sio kila mtu ukiona ati unampenda.
Mm.
Mtu anaangalianga pia size yake. Nami nikiangalia naona like nimeangukia.
Ah.
Ama niendelee kuota. Yes, yeah, my guys, my guys, my guys, my guys. Ah, bado tunaendelea, kazi lazima tuchape, si ndio? Kibarua tuko hapa bro juu yako eh. So simu yako ni gani bro?
Ndio hii.
Ndio hii.
Mm.
Nataka huyo ashike simu yako tafadhali.
Hata sitaki kuiangalia. Maybe hata DP si mimi.
Nataka nishike yako, ushike ya huyu, si ndio? So bro, mi nataka tuingie kwa simu one on one with you my fans. We confirm everything. Hii ni ya nani? Ni ya? Hii tumesema ni yako. Ni yako sasa. Ama ni ya nani?
Mm.
Hii ni yangu.
Oh, hii ni yako. Bro, leta hii simu. Hufai kushika ya your cousin, shika ya wife. Nataka uniambiaje kwa simu ni nini unatakaga kuona kwa hiyo simu hujaiona?
Message zenye huongea WhatsApp na hizo vitu zote contacts eh.
WhatsApp, ndio? Na picha ama kama kuna picha ametuma ama nini.
Eh.
Angalieni.
Sawa, tufanye hivi.
Mm.
Nimekupea simu ndio ukuwe master ya wa hiyo simu.
Eh. Eh.
Mpea tuwekee password.
Password ni jina yake, mwambie aweke. Tewaka.
Imefunguka.
Mm.
Enda kwa message. Hata niende ndio niharakishe chap chap. Yes. Guys, we are sanitizing, eh? Tunaangalia simu ya madamu wetu hapa, si ndio? Bro, tuko kwa message.
Yeah, tuko kwa message.
Angalieni.
Hapa naona Safaricom ikiwa imeanza.
Mm.
Kuna James. James anasema aje? Zile funguo kumbuka kukuja nazo kanisa Sunday, si ndio?
Yeah. Hiyo ni ya kanisa.
Unajua huyu James?
Yeah, ni kaa hiyo ni ya kanisa.
Tunaenda next. Kuna maili. Hebu tuingie kwa maili.
Yake.
Hi.
Simelia namjua ama amjui?
Namjua, najua, ni rafiki yake, ni rafiki yake wa karibu.
Unajua huyo? Tuende WhatsApp.
Yeah. WhatsApp.
Stano unajua?
Stano. Stano ni nani wewe?
Ngoja tuingie, ngoja tuingie.
Simuangalie tu ama tumeongea naye.
Anasema nilisahau funguo za job kwa shop yako.
Oh.
Huyu ni customer, Stano ni customer.
Mama, sikiza. Ostano ni customer.
Mm.
Wacha tuchibue, usikuwe na haraka ya kuongea tu ndio tuweze kujua anything, si ndio?
Yeah.
Ah, alafu nitatuma bibi yangu akujie. So hapo hakuna shida.
Hapo hakuna shida.
Ni kweli?
Mm.
Kuna WhatsApp, kunaona ingine nickname, with nickname.
Nickname. This.
Hello, zile viatu ulisema za mtoto nitakuletea.
Ni kani mtu wa viatu.
We? Nataka kuniambia mpaka ameanza kununua viatu na mtoto hajakam.
Mm.
Si unaona anakupenda bro, anajua nakuzalia.
Nimeona.
Tuende next, tuende next. Cha tusearch hapa Facebook.
Mm.
Lakini WhatsApp tumemalizana nayo.
WhatsApp iko sawa.
Hii ni GB.
Nilimwambia mimi siwezi mcheza.
Mm.
Hadi anajua hivyo.
Cha tuangalie calls, ndio?
Mm.
Naona hapa kuna James amepiga. Cha tuangalie wameongea dakika ngapi tujue kama kuna kitu inaendelea.
Sasa
Unajua mtu ambaye mnaongea naye dakika mingi kuna issue.
kuna kitu.
Ameongea 30 seconds.
Mm.
Na Mwasi ni nani? Mwasi wameongea na yeye 20 seconds.
Mwasi ni rafiki yake.
Namjua.
Eh, namjua.
Sawa, mi sioni shida ama ungetaka tuangalie wapi pengine.
Iko sawa, nimeona iko sawa.
Si umeona hivyo?
Mm, iko sawa.
Yes, wacha tumpe simu yake.
Mimi nilimwambia.
Nipe simu ya bwana yako.
Hii chukua hela sasa kuishika.
Bro.
Ndio.
Umesema hata hebu tuwekee password.
Hii iko na mambo.
Yes. Hii kuna Nyambu. Hebu angalia hapa, usiseme naekelea bwana yako. Nyambu ni nani?
Mimi Nyambu simjui.
Sema hi. Hi to.
Nauliza bibi yako ako kwa nyumba. Huyo ni nani? Ni neighbor.
Eh, huyo ni rafiki wa.
Rafiki ya nani? Nyambo alikuwa anataka kuja kufanya nini kwa nyumba? Anajua alikuwa anauliza mbona niko.
Huyo ni classmate wangu wa kitambo tulikuwa nasoma na yeye. Hadi yeye nikaa namjua.
Oh. Classmate anauliza nini kama niko kwa nyumba?
Wacha tuendelee kusoma test. Nilikuwa nataka kama bibi yako ako kwa nyumba, mwambie akuje anitolee earrings.
Nikuje nimtolee nini?
Kwani unauzanga earrings?
Mimi siuzangi earrings.
Na ni nini bro, naona anasema mambo ya earrings.
Mbona ameuza kwanza kama niko kwa nyumba?
Anauzanga earrings?
Nilikuambia si huyu peke yake.
Bro, ongea ukweli, anauzanga earrings?
Wasamaria ni wengi wenye ameamua kusaidia. Yeye ameamua kuwa Samaritan.
Anauzanga earrings?
Ah.
Hauzangi earrings.
Nilikuambia. Nimekuambia si huyo peke yake.
Mwambie kesho nitaenda asubuhi kwa job, kwa shop yake pia nikibuy viatu. Ai, what is happening? Hii simu ni yako?
Eh, ni yangu.
Anauzanga viatu?
Hapana.
Na stori za viatu zinakuja wapi? We, bro, si uongee tu kweli.
Mimi nilikuambia. Nilikuambia si huyo peke yake, wako wengi. Huyu nakwambia ameamua kuwa Msamaria.
Kwani bibi yako anafanya kazi gani? Unamwekea job gani?
Nilimwekea hizi cosmetology, hiyo shop ya cosmetology ya kuuza ma.
Cosmetologist ni earrings. So ni kumaanisha anauzanga earrings.
Ah,
Kwa nini unatudanganya hauzangi earrings?
Mimi siuzangi earrings. Mimi nauzanga tu perfumes peke yake. Perfumes hizi za hizi ma foundations, manini, but hizo ma earrings mimi siuzangi. Mimi sijui earrings gani zenye wanaongea na Nyambo akiuliza kama niko kwa nyumba.
Oh, kuna earrings na mafuta. So ni kumaanisha
alikuwa anataka mafuta.
na wewe hapa naona ulimbluetick.
Eh, si ndio. Sikuingia online nikamuona.
Okay.
Eh,
Twende next, twende next. Kuna mwasi.
Mwasio ni best yake.
rafiki yangu.
Bibi yako anakutafuta. Eh. Ushaambiwa hadi anakutafuta. Ukamuuliza ako wapi? Kaambiwa ameenda besi ya Mutura. We. Yes, unakuwa na spy.
Ndio.
So tunaingia next. Kuna cousin, cousin huyu.
Eh, ni huyu.
Nimesave cousin, cousin ME. ME inamaanisha nini? Cousin ME. Tuingie tusikie. Hello. Wewe ulianza hapa ikiwa date, ikiwa mwezi wa 5 date 6 2023.
Tutakumnunulia simu ndio akaanza kuongea.
Nishamnunulia simu hii kababe hii.
Eh, eh.
Ukamwambia hello, kwambia poa, bibi amefika? Kwambia hapana.
Wamefika ndio wajue mahali watapatana. Ndio wakuje kwa nyumba wafanye vituko zingine kwa nyumba.
Yes, alikwambia hapana, si ndio? Kakwambia aki babe.
Ndio anaitana babe.
Amemuita babe hapa.
Hebu nione. Yaani hadi mmeitana babe.
Amemuita babe.
Hapo ndio mmefikishana siku hizi.
Ati babe, panti zangu zimeisha.
Hey.
We, mpaka unanunuanga panti. Eh?
Mimi hata stori za watu.
Eh?
Hapana.
Yes. Kuna hii ingine naona. Babe, hii ilikuwa ya 30 August. Wiki ni last week. Kuna hii ingine hapa, sijui kama unajionea. Mwambia babe, ile 10K yenye ulinipromise utanipea before August, si unijaribie tu unipatie ndio niweze kutumia mam.
Ni ile alinunuliwa nayo.
Hata nimekimbia. Kuna zingine hapa nyuma na cheki. Kuna hii moja inasema aki mam ni mgonjwa anahitaji 50K.
Hey. We.
Bro,
Kai. Naona siku hizi, unaona siku hizi vitu hata shopping haingiangi kwa nyumba.
50K aende hosi.
Kumbe kuna mahali pesa zinaenda.
Yes, ukamwambia poa juu ya venye unanipeanga na steps lazima nitakupea.
We?
We bro. Yes. Iko hivyo. Unapeananga hadi do eh? Ndio upewe na steps eh?
Hata hana adabu.
Hiyo ni ya kumsaidia
Kuna ingine hapa.
Ya kumsaidia bado.
mtu wake.
Hey, nakwambia huyu.
Babe, leo nakuja mapema before bibi yangu afike, so kuwa umepika mapema ndio tujinice eh? Hey, bro. Inafikia hapo.
Ndio nilikwambia.
Yeah.
Na hata ashtuki, ako tu sawa.
Huyu naye akakwambia, sikiza, sikiza, sikiza.
Huyu aliwekewa madawa huyu.
Unajua story imekuwa tamu hapa sana. We, kumbe unaongeaga kwa test hivyo?
Mm.
Yeah?
Si nilikwambia?
Yes. Unaongea kwa test. Ulisema unaitwaje?
Nilikwambia nikujifanya tu najifanyanga.
Tabitha.
Tabi. Kumbe unaongeanga hivyo kwa phone, bro.
Mm.
Yeah.
Unapeagwa na styles, eh? Eh? Sawa, tunaendelea tu. So guys, kuna ingine. Babe, zile panti uliniletea zinanishika vibaya.
Wewe ujue tu mko wengi. Kuna kina Nyangu pia.
Bro, unaleta mpaka panti dogo, hujui size yake.
Ndio.
Hawa watu wana cheat. But ni sawa bro, wiki. Sawa, kuna zingine hapa. Hello babe. Mnaitananga tu babe.
Hata usiendelee kusoma hizo matext zinaniudhi.
Mnaitananga tu babe.
Usiendelee kuzisoma.
Mnaitananga tu babe. Sikiza. Ngoja kiasi tusikie. Kuna hii. Babe, mama anahitaji dawa za 20K na anasema aliandikiwa anunue by saa tu.
Na mimi nikimwomba tu 200 peke yake, 200 ananga pesa.
Ukasema ni sawa.
Uko na kazi, nilikuwekea kazi.
So huwezi nipatie hata kazi unadhani naingizanga kila siku?
We.
Unaweza kaa kwa kazi kuanzia asubuhi hadi jioni lakini hujapata customer hata mmoja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa huyu anamwambia 10K, 20, 50, ako ready kutuma. Mimi nikimwambia tu 200 peke yake hata za dawa, ananga.
Umemsave aje huyu?
Nimsave na jina yake.
Jina yake ni nani?
Naitwa Florence.
Florence. Acha tu search. We, huku. Mambo. Leo si ukamna kanyama. Hey, alikwambia kuja na kanyama mwezi wa saba. Ambia sawa. Kakwambia hii inayo inaonekana date 15 August.
Konga last week.
Mimi kwanza tu kujinaniuma hizo matext amekuwa akitumiana na huyu, hizo mapesa amekuwa akishinda wakitumiana.
Ilikuwa last week but one.
Wanatumiana kama nani?
Bro, mbona unaamua kutuma pesa zenye haujui ni za nini?
Na hajai niambia natumanga pesa home.
Mi aliniambia mzazi wake ako na shida, yaani mgonjwa. Nikaona nimsaidie juu
So tufanye hivi, no problem. We gonna look kwa simu yake. Unataka tuisanitize ama tutosheke hivyo?
tusanitize tujue. Ndio
Sawa sawa basi.
Sasa utapata kama huyo mama anakuanga mgonjwa.
asiseme na
Mwenye sijaisikia akisema ni mgonjwa.
Calls. Hii. Missed call. Umepigiwa missed call kama 20 na your mom. Mliongea? Mani hii nimepata. Si ungempigia kwanza usikie anasema nini? Isikuwe like maybe ako kwa shida na 10 missed calls.
Sikupiga.
Hii, that is very serious.
maybe alikuwa mgonjwa.
Acha tuende kwa simu.
Nasikia maybe alikuwa mgonjwa. Ugonjwa inakuja kuishia huko kwa.
Kuna kaugonjwa.
Aliniambia
Mama yako ni mgonjwa wapi?
Kuna shida ya kidney.
Kidney. Pole pole.
Na hiyo shida sijaisikia, ndio naisikililia hapa, kumbe kuna shida ya kidney inakuanga mahali.
Tuangalie hapa naona Jemo. Jemo mambo? Poa kasis. Jemo ni your brother. Mamu mmeongea na mama? Kamwambia hapana nitampigia jioni. Okay. Mostly nataka kwanza na search M-Pesa na confirm kama ni ukweli hiyo pesa ilikuwa inaingia M-Pesa. You have received 20,000. You have received 20,000 from Josephat. Naitwa Josephat.
hapana.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Cyrus.
Silas.
Yeah. Josephat.
Hii 10,000 ni nani?
Josephat ni mtu tunafanya naye kazi.
Kazi wapi? Shule.
Si nilikwambia nafanyanga ma side hustle.
Oh, okay.
So,
So ni kazi.
sasa tu assume it's a job.
Josephat. You have received 65,000 from Silas.
Silas Maina. Naitwa hivyo.
Eh, hiyo ni yangu.
We 65,000.
Hata saizi hakuna kitu kwa nyumba, nyumba iko dry, hakuna kitu. But pesa zinatumwa.
Na zingine hapa mambo ni bando, mambo bando, mambo ba. You have received. We. You have received 7,000 from Silas Maina. Ikiwa date 7
Lakini mi nikiuliza tu pesa hakuna.
26.
Pesa sijaikuwa.
Ulimtumia pesa za nini? 7,000.
Aliniambia kuna dawa inatakikana huko hospitali.
Hey.
Eh bro, uko na do.
Ako na pesa huyu.
We. Mpaka kukwambia thanks babe. We. Kuna ingine hapa. You have received
Juzi nimekuwa mgonjwa.
5,000 from Josephat.
Juzi nimekuwa
Josephat ni nani?
huyu ni bei wake mwingine.
Nimekwambia ni partnership mwenye tunafanya naye kazi.
Mwenye huyo ndo huyo co husband. Si co husband wako ndo huyo Josephat huyo.
Kuna ingine hapa na cheki bro ya mam.
Si wewe peke yako unakuliwa, hadi hiyo kina Josephat.
Hebu tuwaza tu search Josephat tuone kama tutapata. Mambo babe. Unaona amemuita babe huyo Josephat.
Hey.
Babe.
Nikwambia si wewe peke yako.
Nauliza aje babe? Sikiza story, sikiza story. Babe. Eh? Kuna babe anamwambia babe, mambo poa.
Kwani si Silas pia ndiye anatuma babe?
Uliniambia utakam Sunday na huku kam. Unaona? Kasema nitakushow siku nitakam. Unaona hapa alimwanza morning.
Yeah.
Kamwambia morning tu, leo na kam.
Eh.
Unaona alienda? Jioni hapa saa 2:30. Hey babe, kumbe unakuwa mtamu hivyo na mtu aisema. Huyu Josephat.
Acha tumalizie hapo.
Sikiza, sikiza, wachana simu.
Acha tumalizie hapo.
Bro, anataka kuchukuaje simu?
Mbona nakataa?
Acha tumalizie
Acha
Mbona
hapo.
tusome.
Ngoja.
nakataa?
Acha tuendelee, acha tuendelee.
Babe, ma babes.
Acha tuendelee. Acha tuendelee.
Babes na player.
Yes. Kuna ingine hapa. Babe, unajua ulimwaga ndani. We. Sawa, just.
Umeshatuma 65K za mama mgonjwa.
Kuna hii ya
Mimi nikicheza 200 pekee yake hata 50 bob za Panadol hawananga.
ameandika mam, si ndio? Hii una chat mpaka na your mom. Jisomee. Hako kamtu kako akaja kutumia balance yenye ulibakisha kwa mganga. What is happening? Ona?
Ako kama mtu ni mimi.
Ona? Akamwambia, aliniambia atanitumia saa tu. Mwambie harakishe kutuma. Mwambie harakishe kutuma. Mwambie harakishe kutuma juu yule mganga ananipigia simu na mahasira. Sikiza, sikiza bro. Hatujamaliza, hatujamaliza. Kai. Hatujamaliza bro, hatujamaliza.
Na bado ya mdoshi.
Goja, goja uone. Hii 0728.
Yaani za Josephat bado hazitoshi.
Wewe uko na haja na doa yako ama niharibu kila kitu? Nitumie 10,000 zangu. Yes? Bro, una get hii mambo?
Yeah.
Nitumie 10,000 zangu. Akasema ngoja nitakutumia Friday.
Hizo walikuwa wamekuja kutafuta huku kwa kitanda.
Friday ikafika akamwambia unatuma pesa ama hutumi? Akamwambia nitatuma. Mamake hapa akapiga I tried calling you. Maybe waliongea na mom. Hii message, hii message, hii message, hii message iliingia hapa.
Kama mamake anajua hiyo story. Hiyo mamake mgonjwa. Huku sio mamake anakuanga mgonjwa.
Hii message iliingia hapa. Mbona? Mamake akamwambia hata wewe Tabitha unakoseanga. Akamwambia mam, huyu jamaa amekuwa gati sana, hataki kutoa pesa siku hizi. Juu hadi kuna venye wanazozana na bibi yake. So nikimwambia story ya pesa ananiambia nitulie, ako na stress. We sasa unataka tufanye aje? Unataka kutoka huko na unajua hao watu ndio wanalipanga rent na wanatulipia kila kitu mpaka unajua ndio wanasomeza kijana yetu.
Sio mamako ni mgonjwa.
Si nilikwambia ukule huyo kijana venye utataka.
Hebu kidogo.
Jaribu huyo mganga, ujue huyo mganga ni wale watu wanakuanga na temper. So unaweza pata mambo imefanyika, upate hadi imekurudia upate ama irudie brother yako.
Nilikuambia.
We, kai, kai, we, hebu shika simu yako.
Nilikuambia nashuku huyu mwanaume amewekewa kitu. Mimi nilikuambia.
Kai.
Kumbe pesa nakupeanga.
Ni una regret, ni una regret.
Haikuwa ya mama yako mgonjwa.
Ndio huyo bibi yako.
Sijaipatana na mambo kama hiyo.
Haikuwa ya mama yako.
Muendelee kupendana.
Hadi wewe ukicheat na bibi yako. Mbona ulikuwa unacheat bibi yako?
Mimi nakupea pesa ikusaidie.
Cheki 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 cheki.
Unapeleka kwa mganga.
Hizo vitu nilikupea. Wacha tuone huyu MG. Amemsave MG. Hizo vitu nilikupea uliwekea bwana yako.
Nilikuambia amewekewa mavitu. Si nilikuambia? Nilikuambia masikuambia.
We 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 we.
Huyu amewekea huyu mavitu. Nilikuambia.
Kai.